Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club unachezwa siku hii ya leo majira saa 1 kamili za usiku pale katika uwanja wa Kaitaba Bukoba. Lakini kubwa zaidi ambalo limefanya ni kuletea taarifa hii ni mazungumzo ya Clatous Chota Chama na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali. Aliweza kuzungumza naye baada ya kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja huo siku ya jana. Aliweza kumuuliza maandalizi, vile ambavyo amejiandaa kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Pia aliweza kumuuliza namna gani ambavyo wao wamejiandaa kupindua rekodi ambayo walikuwa nayo Kagera Sugar na Simba Sports Club katika mchezo ambao uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ambao uliomalizika. Kagera Sugar waliweza kuwafunga Simba Sports Club. Lakini Clatous Chama ameulizwa swali juu ya ile staili yake ya kushangilia, ya kushika masikio, pia namna gani ambavyo alijisikia kushangilia kwa staili nyingine, na ni staili ambayo imezua maswali mengi sana. Lakini tukianza na maandalizi, namna ambavyo Clatous Chama alijibu, amesema kwamba wamejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huo ambao wanachezwa siku hii ya leo, na wamefanya mazoezi ya kutosha kwa sababu wanahitaji alama tatu. Wanaangalia pia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, alama zao na mpinzani zimekuwa zikiwa na utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo katika mchezo wa siku hii ya leo wanataraji kufanya vizuri na wamejiandaa vizuri ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa siku hii ya leo. Vile vile ukija katika style ambayo amezungumzia hapa Ahmed Ali, style ya kushangilia, ameweza kuzungumza kwamba style yake ya kushika masikio ni style ambayo amezoea kuitumia na ni style ambayo anaipenda sana. Kila akifunga anashika masikio. Ile ni style tu ambayo amekuwa nayo, lakini pia amezungumzia style mpya ambayo aliifanya siku ile. Anasema ile ilitokea tu ghafla, lakini haikuwa katika matarajio yake, lakini ameshangazwa sana na watu wengi kuibeza na kutafsiri tofauti staili ile, lakini anasema ni miongoni mwa staili ambazo mchezaji yeyote anaweza akaamua kushangilia kwa furaha, namna gani ambavyo anakuwa labda akafunga bao au mechi ile ilikuwa na umuhimu gani, basi anapofunga bao au timu yake inaposhinda, basi anakuwa anaweza akashangilia namna yoyote ile ambayo anaitaka yeye. Lakini staili ile anasema alishangilia kwa mapenzi tu, kama mtu mwingine ambavyo anaweza akawa na furaha na kushangilia goli, basi yeye ndiye alishangilia kwa staili, hakuwa na maana nyingine yoyote katika staili ile ya kushangilia. Pia ameweza kuzungumzia mchezo uliopita wa msimu uliopita wa Kagera Sugar na Simba Sports. Anasema kwamba walipoteza katika mchezo huo na hawataki kuendeleza rekodi mbaya ya kupoteza mbele ya Kagera Sugar. Wanahitaji alama tatu katika mchezo ambao wanacheza siku hii ya leo ili kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia amegusia kwamba hii ni raundi ya lala salama, kwa sababu wakiwa wanadondosha alama katika raundi hii, basi nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa inakuwa iko mbali sana na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo anasema wamejiandaa vizuri, wamefanya mazoezi ya kutosha, pia wachezaji wako vizuri, akili zao ziko sawa, na wamejiandaa kwenda kuchukua alama tatu katika uwanja wa Kaitaba Bukoba, ambapo mchezo huo utakuwa ni mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Hayo ndio ambayo ameyazungumza Clatous Chota Chama baada ya kufanya mahojiano na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali. Maoni yako ni yapi juu ya mchezo huu wa Kagera Sugar na Simba Sports Club ambao unachezwa siku hii ya leo? Acha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo. Na hii ni Mwamba 5. Asante, nikutakie wakati mwema.